Naishukuru sana kwa kutenda haki mahakama tukufu ya wilaya Kyela. Shukuru sana jeshi la polisi kwa ushirikiano wenu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu nilipofikia haya yaliyonikuta kwa kutapeliwa na meneja wa redio ya Kyela FM Lamso Malongo.
Fuatilia kisa cha dokta wa tiba asili, inasemekana ametapeliwa takribani milioni 24 za Kitanzania na mtangazaji wa redio anayejulikana kwa jina la Lamso Malongo.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu nilipofikia. Na waasa vijana wenzangu, msimwamini mtu yoyote dunia hii. Sikuamini haya yaliyonikuta kwa kutapeliwa na meneja wa redio ya Kyela FM Lamso Malongo. Alitumia fursa hii kwa ajili ya hekima yangu na upole wangu na kuniomba kwamba nimsogeze kimaisha. Kumbe ilikuwa ni fursa kwake ya kunitapeli. Mimi sina la ziada, vijana wenzangu, na wasii, msimwamini mtu yakawakuta kama yaliyonikuta mimi ya kutapeliwa na meneja wa Kyela FM Lamso Malongo. Lamso Malongo, umenipa fundisho, umenipa somo la kutokumwamini mtu, na Mungu akusaidie kwa ulichonifanyia. Kwa majina naitwa Davis Filimoni Mwasele alimaarufu kama Dr. Kapasio. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwashukuru kwa kesi yangu ile ya kutapeliwa na Bwana Lamso Malongo, meneja wa redio ya Kyela FM. Namshukuru sana wakili wangu kwa kunitetea, kwa kunisaidia. Nalishukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano wao. Naishukuru mahakama yetu ya wilaya Kyela tukufu kwa kutenda haki. Pia naishukuru sana NMB ya wilaya Kyela kwa kutoa ushirikiano. Mimi sina la ziada, nashukuru sana. Nashukuru sana sana zaidi ya sana.